Sifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo katika kipindi chetu cha Kutoka Kanisani nikukaribishe tushiriki adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya wafu ya kuwaombea mapadri wapatao watatu ambao Mwenyezi Mungu amewaita kwake, na mapadri hawa ni wa jimbo Katoliki la Same. Padri wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kwake ni Padri Michael Kiranginja, Padri Arbogasti Mdeme na Padri Urbadus Kidavuri. Hawa wote basi, mpendwa mtazamaji, walifariki kwa kufuatana siku, yaani tarehe 11 mwezi wa 4, tarehe 12 mwezi wa 4 na tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2018. Misa takatifu imeongozwa naye Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha, Josephat Louis Lebulu. Basi karibu tushiriki kwa pamoja huku tukiendelea kuwaombea mapadri wetu hawa ambao tayari wamekwisha imaliza kazi yao hapa duniani na sasa wameelekea katika kanisa la mbinguni, yaani kanisa la washindi, kanisa la watakatifu. Kuletea kipindi hiki kwa leo hapa TBC1, naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Karibu tushiriki mwanzo hadi mwisho wa adhimisho hili la sadaka hii ya misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Sala yangu ile mtanipa baadaye. Baadaye. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kusikiliza sala zetu tunazokutolea kwa ajili ya wokovu wa watumishi wako mapadre Michael, Arbogasti, Na Ubaldus, kwa kuwa walikuhudumia kwa uaminifu, ujalie wafurahi milele pamoja na watakatifu wako. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ayubu. Kisha Ayubu akasimama, akararua mavazi yake, akanyoa nywele zake, akajitupa chini na kumwabudu Mungu. Akasema, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani. Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amenichukua. Litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu. Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala kufikiria Mungu kuwa anakosa. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa kweli nasimama hapa kwa nafasi yetu sisi sote waombolezaji. Sina nafasi ingine ya pekee. Sisi sote tuliofika hapa kuwasindikiza hawa mapadre wetu wapendwa, Padre Mikael Kiragenja na Padre Arbogasti Mndeme na Padre Ubaldus Kidavuri. Sisi tuliofika hapa, kama nilivyosema, tumefika kuwasindikiza katika safari yao ya mwisho hapa duniani na makao yao ya mwisho. Nasimama pia kwa niaba ya wale ambao wameguswa na msiba huu mzito, lakini kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kufika kuwa pamoja nasi hapa, lakini naamini kabisa kwamba wanashiriki pamoja nasi katika ibada hii, au kiroho au hata kwa njia ya redio yetu Maria. Tunapokabiliwa na msiba huu mzito uliolisibu jimbo hili la Same, hatuna budi kutoa pole nyingi sana, tena sana kwa familia ya Mungu ya Same. Na tunapoongea juu ya familia ya Mungu, tunamaanisha wale wote ambao wanaunda kanisa la nyumbani, yaani jimbo la Same. Hao ndio hao waamini walei wote, waamini watawa wote na waamini mapadre wote wa jimbo hili. Poleni sana. Tunatoa pole nyingi sana sana, kwanza kwa Baba Askofu, Askofu Robert Kimario. Mwenyezi Mungu aliyekupa mapadri hawa watatu ndiye yeye mwenyewe aliyepanga kuwachukua. Yeye amepanga kuwachukua kwa namna alivyofanya na kwa wakati alivyoona yafaa. Moja siku ya kwanza, moja siku ya pili, moja siku ya tatu, mfululizo. Bila shaka ulipata habari hii baba, ukashtuka kuanzia Maua pale, na baadaye ulipofika nyumbani ukasikia na ya pili ukashtuka, hujakaa kidogo ya tatu. Na nilipokupigia simu kukupa pole ya pili, ukaniambia unafikiri ni hiyo tu, ya tatu tayari. Mimi nikasema, Mungu wangu, unasemaje hapa? Kweli ninaomba nikupe pole sana kwa msiba kama huu ambao unaweza katika imani zetu za kijadi kutia mashaka na kusema kulikoni. Na hiyo nilionja hata nikafika mapema, kwa sababu nilifikiri inafaa niwepo pia, nifungue masikio yangu, japo yanachakaa chakaa, lakini na macho yanaona kiasi chake na masikio, niweze kuunganika na ndugu zangu wana familia ya Same, niwaambieni huu ni mpango wa Mungu, si wa mwanadamu.
Na wala mtu yeyote yule, kama mahali pengine ambapo nilisema tulipopata msiba mkali sana, nalisema kwamba mtu yeyote anayekuwa na imani potofu, huyo nilisema imani potofu, mnakumbuka utani ule, nilisema anaanza kutimua chafya hapa mpaka afike Arusha, mimi nitaiondoa ile chafya yake, ndipo ajue kwamba hamna sababu yoyote ya kugeuza mipango ya Mungu kuwa matakataka au majitu yaliyoletwa na watu ambao wamefilisika imani. Ndugu zangu, wanafamilia ya Mungu ya Same, basi tulishike hilo. Sasa Baba, tunapokupa pole, mimi nakumbuka sasa kwa somo hili la kwanza kama lilivyosomwa, yule Ayubu alikuwa na mang'ombe mengi, alikuwa na makondoo na mangamia. Ukisoma sehemu ya kwanza licha hii iliyosomwa hapa, alafu limoja baada ya lingine, na watoto wake sijui watatu wanaume na wawili wasichana, wanakula na kufanya sherehe, lakini moja baada ya ingine, mali zote kwisha na vijana wote, na habari inakuja tu moja baada ya ingine. Basi Baba, ipokee, ipokee na ulipokee tendo hili na msiba huu kama kwa imani, kama alivyopokea Ayubu. Alianguka, tunasema alisujudia kifudifudi, akasali, akamwabudu Mungu na kusema, uchi nalitoka tumboni mwa mama yangu na uchi nitarudi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Na kwa namna hiyo utapata faraja nzuri ya kuweza kuendeleza kazi ya Mungu kama yeye mwenyewe alivyopanga jimboni Same. Kwenu mapadre wengi tuliopo hapa, ninyi ambao mnaunda familia ya Mungu ya Same pamoja na mapadre wenzenu kutoka kanda ya kaskazini, kanda ya Arusha, na mapadri wenzenu kutoka maeneo mengine, hata katika kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunawapa pole kwa msiba huu. Hawa waliolala hapa ni ndugu zenu nyinyi kama mapadre, mmeshiriki pamoja nao utume wa kipadre jimboni Same na pengine popote walipotumwa kushiriki kazi hiyo. Hamkulaza damu katika kuitekeleza ile huduma ambayo Kristo amewatuma kufundisha, kutakatifuza na kuongoza watu. Mungu ambaye amewasaidia kushiriki huduma hii takatifu ya kipadre amewajenga katika kushirikiana na mkawa na umoja kati yenu. Kristo mfufuka ambaye yu kati yenu, yeye yu kati yenu na ndani yenu, yu kati yetu na ndani ya kila mmoja wetu. Anaongea nanyi mapadre leo hii akiwaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Neno la kutia tumaini, msifadhaike, kama tulivyosikia katika Injili sura ile ya 14 ya Injili ya Yohana aya ya kwanza, endelea tu mpaka ya 6, lakini msifadhaike mioyoni mwenu. Alafu anaongeza, mwaminini Mungu, niaminini nami pia. Baadaye anasema, na aliwaambia wale wanafunzi wake wa mwanzo, nyumbani mwa Baba mna makao mengi, naenda kuwaandalia mahali, kila mmoja ana nafasi yake, ili na nitarudi, na narudi, na amerudi. Akamkuta Ubaldus, akamkuta Michael, akamkuta Arbogasti, akasema njoo ukapumzike.
Kwa hivi Baba Padre, mshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre na ulivyojitoa kwa ajili ya upadre, na hata hawa ndugu wamejitoa kwa ajili ya upadre. Yawezekana yakawepo mengi ya kututatiza njiani, lakini hiyo si hoja. Kristo ni mwaminifu, yeye mwenyewe anatusukuma mbele tuendelee kuwa dhabihu, tena dhabihu iliyo safi kwa ajili ya kazi yake. Ndivyo tulivyosikia, ndugu zangu mapadre, iweni na moyo mkuu, nanyi mtaweza kujua namna ya kuenenda. Anawaambia msifadhaishwe na hisia na fikra au kauli potofu. Maana unasikia mmoja anasema wenzangu wamekwenda hivi haraka haraka usiku sijui nini. Jamani, isije na mimi nikaenda. Don't worry, usijali, tunaenda. Don't worry. Kama mti unavyokuwa na unavyoinama, ukianguka ni huko huko. Tuinamie Kristo, na tunapomuinamia yeye, hata tukifa tunakufa ndani yake yeye. Mapadri, poleni sana, lakini pia nawapa pongezi na kuwataka muwe na moyo mkuu. Nanyi watawa, kwenu watawa, masista, mabruda pamoja na wengine, lakini ni watawa hasa sehemu ambao mu sehemu muhimu ya familia ya Mungu ya Same. Tunatoa pole sana kwa kifo cha mapadri wenu hawa watatu. Nimeweza kuona kiasi gani, si shauri ya uwepo wenu tu, lakini vile vile kiasi gani mnashiriki kwa pamoja katika huduma hii ambayo familia ya Mungu ya Same imepewa, kwamba sisi ambao kwa kipindi cha miaka 40 tulikuwa na watawa wawili watatu, sasa jimbo zima la Same linafurika watawa wa kike na wa kiume. Ninyi mmepoteza, si kusema mmepoteza, naomba nisitumie neno hili. Hawa mapadre wametangulia, lakini ninyi kwa sababu mlipewa kazi ya kuwa wadau wake Yesu Kristo, ili muweze kuifanikisha kazi yake Kristo ya kutakatifuza, kuwatakasa watu na kuonesha mapendo kamili. Basi ndugu zenu hawa ambao mmehudumu pamoja nao wanaenda kwa Mungu. Naomba msihuzunike, mwendelee kuwaombea, Mungu azidi kuwatakasa. Maana Mungu hufanya kazi na kufanikisha. Mungu hufanya kazi na kuifanikisha na wote wampendao, yaani wote aliowaita kufuatana na kusudio lake. Mungu akiwa upande wenu, ni nani awezaye kuwapinga? Hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kuwatenga na upendo wa Kristo Bwana wetu. Kwenu ninyi waamini walei, ndio familia ya Mungu hivyo, ambamo mapadre hawa walizaliwa na kulelewa na kukuzwa. Tunatoa pole nyingi sana sana tu, hasa kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote. Pole nyingi sana kwa wanajumuiya ambamo mapadri hawa wanatoka, kila kona walimokuwa wanafanya kazi. Pole nyingi sana kwenu ninyi wanaparokia na waamini wengine wote ambao wamehusiana na wapendwa wetu hawa watatu. Tunawatakieni kweli moyo mkuu na moyo wa imani, Kuomboleza ni haki, hata kulia ni haki, lakini machozi yenu na yawe ya tumaini. Watoto wenu wamechapa kazi ya Kristo, wameitikia wito, wamewahudumia watu, na wengine wamepata kupona kutokana na huduma yao. Kwa hivi mfarijiane kwa maneno hayo katika imani. Na waomba mumfikirie baba yetu wa imani, huyu anayeitwa Ibrahimu. Unajua ninyi wazazi na nyinyi wote walei, mapadri wanatoka kwenu na wanapokelewa na jumuiya na kanisa ili waweze kuwahudumieni. Kwa hivyo nawaomba mpokee kwa shukrani kwa kazi ile walioweza kuifanya, kwa kile kizuri sana walichokifanya. Basi mumwambie Mungu asante kwa zawadi hiyo ya mapadre hao. Kwa kile ambacho hakikuenda kwa sababu ya udhaifu, tupige tu magoti na kumwambia Mwenyezi, wahurumie, ni watoto wako, ni wakosefu kama sisi, lakini wewe kwa kufa kwako umetuondolea dhambi. Tunajua yaliyotokea kweli yanauma, na kwa sababu yalitokea hivyo, naomba mumkumbuke Ibrahimu kama nilivyosema. Yeye aliomba mtoto, apewe mtoto miaka na miaka. Mungu anamuongelea utapata, utapata. Anakuja tena anamwongea ongea, anamwambia utapata, anasema lini jamani? Mwisho akampata Isaka. Na alipopewa Isaka, alipokuwa tu anafurahia, lo lo lo, kamepata mtoto tena safi. Mungu anamwambia mlete, umchinje, umchome kabisa sadaka. Hivi mlivyosoma Biblia, someni hata sasa sura ya 22 kitabu cha Mwanzo. Mmesikia Ibrahimu akinung'unika? Alichukua kuni, akamchukua mtoto kijana wake, na tena kijana ndiye anabeba kuni, anamwambia twende. Anamuuliza sasa, kondoo wa dhabihu yu wapi? Kumbe ni huyu mwanao mama uliyembeba Ubaldus, huyu mwanao Arbogasti, huyu mwanao Mikaeli, ndiye anayekuuliza sadaka hii wapi? Ibrahimu akajibu akasema, usiwe na wasiwasi, Mungu atatoa. Na Mungu ametoa, akamtoa kwako, akamleta huku. Na alipomleta huku hakumbishia Mungu, alimkabidhi kila kitu, hata mwanaye mpaka kumchinja. Alipochukua kisu tu, ndipo malaika akaja akasema, nimejua unanipenda kuliko mwanao, basi mtolee Mungu mwanao. Ninyi wanafamilia na ninyi ndugu na nyinyi wazazi, watoto wenu hawa wawe dhabihu inayompendeza Mungu. Ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, katika kubariki nitakubariki, nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani, maana hukunizuilia mwanao wa pekee. Na akasema, kutokana nawe mataifa yote yatabarikiwa. Na kwa maana umelitii neno langu. Waamini walei, wazazi wetu, muwe na moyo mkuu. Msiba huu unakuja, lakini unakuja na baraka zake. Mungu mwenyewe anawaalika na kuwaagiza muwaache watoto wenu mikononi mwa Mungu. Na mkialikwa kufanya hivyo, Anataka muwatoe kama dhabihu inayompendeza Mungu, sadaka inayompendeza. Kwa kifo chao hawa ndugu zetu, kwa kifo chao hawa ndugu zetu mapadri wametakaswa kwa kushiriki kikamilifu sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya wokovu. Ndivyo pia Mama Bikira Maria alivyotembea nyuma ya mwanaye Yesu, hata alipobeba msalaba alienda naye akiwa anamfuata, hakuweza kufanya kitu, lakini pia aliweka imani yake kwa Mungu. Alipokufa msalabani, alimwangalia na akamwona akikata roho, na baadaye alipoteremshwa msalabani aliupokea mwili wa mwanaye Yesu, akajaliwa kuona ufufuko. Ninyi wazazi na nyinyi walei, upokeeni mwili wa watoto, pokeeni miili ya watoto wenu. Tutaenda kuihifadhi pale kama Mama Bikira Maria alivyofanya kwa mwanaye, lakini muwe na hakika ufufuko uko mbele yao, na hiyo itakuwa ni furaha yenu. Mwisho, ndugu zangu wapendwa, niliposikia habari ya msiba huu, kama nilivyosema, niliona ni mzito kweli, na nikaonelea niwahi huku kidogo niweze kusikiliza kwamba hali inaendaje. Tumekuwa pamoja hapa siku tatu tukisali kweli na kumwomba Mungu yeye mwenyewe atupe ujumbe unaotokana na kifo na vifo vya vijana wetu hawa. Hatukutaka kwenda tu hivi hivi. Nimekuta wengine wanauliza nini, nani amesababisha, sijui na nini. Jamani, mwishoni nikafikia mahali tu nikasema, kama familia ya Mungu, wewe Baba Askofu, na wewe na nyinyi mapadre, na nyinyi watawa walei, msiba huu ni wa kawaida, upokeeni kama mpango wa Mungu. Na hata kama una kitu fulani rohoni kinakuambia kwa nini hivi? Maana sisi mtu kaumwa na nyoka kafa, kwa nini nyoka huyo? Kwa nini yule? Kwa nini nini? Tunajiuliza, hiyo inatupelekea kuingia katika imani potofu. Sisi sote tuchukulie katika mtazamo uliochanya, tunaita positive attitude. Maana hamna tendo lolote au kitu chochote kinachofanyika katika maisha yetu bila Mwenyezi Mungu kujua. Anajua hata huyu nyoka anaenda kumuuma Lebulu, na anajua Lebulu anakufa, hili anajua. And then what? Kwa nini sasa? Kama yeye anajua, kwa hivyo tumwache yeye aliye mwenyezi na muumba apange mipango yake. Anatuambia hakuna lolote linalotukia bila mimi kukubali. Kwa hivi amekubali vijana wetu waende, wala sio nguvu ya mtu yoyote au wengine tunavyosema mchawi au mpumbavu gani huko. Tuachane na hayo. Alafu mazingira ambamo mazingira yale yaliyozingira vifo vya vijana wetu yanatualika katika fundisho, maana ni ghafla, usiku, bila isipokuwa basi Baba Arbogasti yeye ameugua muda mrefu kidogo kwa saratani, lakini hao wengine ni moja kwa moja hivi tunaamka tunagutuka. Kwa hivyo tunaambiwa tujiandae. Yesu anatuambia kesheni, Maana hamjui siku wala saa. Halafu anatupa moyo akisema, chembe ya ngano isipoanguka na kufa inabaki hali hiyo hiyo, lakini ikifa inazaa matunda mengi. Msiba huu uwapeni tumaini, mwendelee kuziona fursa, nafasi iliyopo ya kuendeleza kazi ya jimbo letu la Same. Ninyi familia ya Mungu ya Same, mkumbuke mlikotoka, mkumbuke mliko sasa, na mkumbuke mnakoendelea, na kwamba Kristo yuko ndani yenu na kati yenu, na anachapa kazi kufuatana na chombo chake, yani kanisa la nyumbani. Endeleeni mbele. Ndiyo maana msikatishwe tamaa na mtu yeyote. Mtakatifu Paulo anasema, lakini katika mambo hayo yote, ni Waroma tuliyoisoma sura ya 8 aya 31 mpaka ya 39. Anasemaje? Lakini katika mambo hayo yote tumepata ushindi mkubwa kwa msaada wake yeye atupendaye. Yesu anawapenda ninyi wanadamu. Labda mmechoka kidogo, lakini mnisamehe tu, hii ni muhimu isemwe. Yesu anawapenda. Maana Paulo anaendelea na kusema, najua hakika kwamba hakuna kitu chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Hakuna kitu chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo aliye Bwana wetu, wala kifo, wala uhai, wala malaika, wala watawala au nguvu nyingine za mbinguni. Hamna lolote. Hata mtu angecheza akatembea kwa kichwa na miguu au akafanya nini, hawezi kuwagusa. Endeleeni mbele. Wala yanayotukia sasa wala yatakayotukia baadaye, hayo yasiwape wasiwasi, wala mambo ya ulimwengu wa juu au mambo ya ulimwengu wa chini. Paulo anasema hayo kabisa yasiwasumbue. Kwa nini? Anaendelea, hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kututenga na mapendo ya Mungu kwetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe sana Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko wake na kukaa sasa katika utukufu wa Baba yake.
Kwa ajili ya wapendwa wetu Padri Michael Kiragenja, Arbogasti Mdeme na Ubaldus Kidavuri, E Bwana, waondoe katika giza la mauti na kuwaingiza katika nuru ya ufufuko wako, E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya ndugu wote wafiwa wetu na wanaoomboleza kifo cha wapendwa wetu mapadre, E Mungu, watulize kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosahauliwa na ndugu zao, E Bwana, wahurumie, wajalie kupumzika kwa amani pamoja nawe katika utukufu wa Baba, E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kuwasindikiza wapendwa wetu, utujalie kudumu siku zote katika neema, ili usiku unapotuita tuweze kupokelewa nawe, E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kuwaombea ndugu zetu kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, fungua macho yetu tukutambue tunapoumega mkate, ukatujalie kudumu waaminifu katika maisha yetu, E Bwana.
Twakuomba utusikie. E Bwana Yesu Kristo, uliyefufuka kutoka wafu kwa utukufu, upo sasa pamoja nasi kundi lako. Tunakushukuru. Uyapokee maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba, na uwajalie hawa ndugu zetu mapadre Mikael Kiragenja, Arbogasti Mdeme na Ubaldus Kidavuri tunaowazika leo, uwajalie uzima wa milele. Wewe unayeishi na kutawala pamoja na Baba daima na milele. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
Inua na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakutolea sadaka hii sisi watumishi wako kwa ajili ya watumishi wako mapadre Ubaldus Kidavuri, Arbogasti Mdeme na Mikaeli Kiragenja, wafurahi daima mbele yako. Tunakuomba kwa rehema yako sadaka hii waliokutolea kwa uchaji katika kanisa lako iwafae kuwaletea msamaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tendo la kufa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa amri yako twazaliwa, kwa matakwa yako tunaongozwa, na kwa agizo lako tunakombolewa na sheria ya dhambi inayoturudisha katika udongo ambamo tulichukuliwa kwanza. Kwa ishara yako tunaamshwa kwenye utukufu wa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi.
Hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa mwenye kuja, mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, nami mtumishi wako nisiyestahili, na wakleri wote.
Uwakumbuke watumishi wako mapadre Mikaeli, Arbogasti na Ubaldi, uliyewaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, amina, amina. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tusaidie tu. Watakuja kuchukua. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili wa Kristo utulinde tupate uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kula chakula cha mbinguni, tunakusihi uwajalie watumishi wako mapadre wetu hawa wafurahi daima mbele yako kwa nguvu ya sadaka hii, kwa maana waliwahudumia watu kwa uaminifu katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi sasa tujiandae kwa sala ya buriani, tayari kupeleka wapendwa wetu katika eneo watakalolala.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa anamwita ili ampe maisha ya mbinguni, maisha yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaupeleka kuwekwa ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka.
na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee hawa ndugu zetu mapadri wetu watatu, Mikaeli, Arbogast na Ubaldus, katika uzima wa milele na utawala wako, wapate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele wape e Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele wape e Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Na sasa wapeleke hawa mapadri wetu, tukiamini kuwa siku moja tutakutana nao katika uzima mpya. Tuwapeleke makaburi. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, ubariki makaburi haya na kuweka malaika wako watakatifu wayalinde, na hao ambao miili yao itazikwa humo, roho zao zifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, sasa tuwaombee hawa mapadre wetu marehemu pamoja na wafu wengine wote waliotangulia. Kiitikio kitakuwa twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba yetu, Mungu Baba wa rehema, kwa ajili ya hawa mapadre wetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee pia wote wanaohuzunika kwa kifo cha hawa mapadre wetu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane pia sisi wote pamoja ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu hawa mapadre watakaozikwa hapa tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Na sasa wawekwe marehemu katika makaburi, tukimuita Mwenyezi Mungu awapokee. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunawakabidhi hawa mapadre wetu kwa Bwana. Bwana awapokee katika amani yake na miili yao aifufue siku ya mwisho.
Waseminari wote waliokuwa matunda ya seminari yetu, marehemu mapadre na waseminari wote waliokuwa matunda ya seminari yetu.
Tunawaweka makaburini, udongoni walikotoka, warudie huko kama Bwana alivyotaka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi hawa ndugu zetu kwa Bwana. Bwana awapokee katika amani yake na miili yao aifufue siku ya mwisho. Katika maji mlibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwenu aliyoyaanzisha katika ubatizo. Miili yenu ilikuwa hekalu la Bwana. Tumuombe awape furaha ya milele.
Utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ni uvumbi, ulitoka katika uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Wewe ni uvumbi, ulitoka katika uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Nitakuamuru mbele ya Mungu, mbele ya Yesu, nitakaohubiri ule ujumbe wakati ufaao na wakati usiofaa. Kemea, karipia, onya, himiza. Nimeumaliza mwendo.
Raha ya milele uwape, e Bwana. Wapumzike kwa amani. Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa adhimisho letu la sadaka ya misa takatifu ya wafu, ambapo leo tumewasindikiza na kuwaombea mapadri wapatao watatu wa jimbo Katoliki la Same, ambao basi Mwenyezi Mungu amewaita kwake kutoka dunia hii. Mapadri hao ni Padri Michael Kiranginja, Padri Arobogasti Mndeme pamoja na Padri Urbanus Kidavuri. Misa takatifu imeongozwa naye Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha, Josephat Louis Lebulu, na pale makaburini ibada ya maziko imeongozwa naye Mhashamu Baba Askofu Desiderius Rwoma wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Na kwa upande wa baraka ya mwisho tumepatiwa naye Mhashamu Baba Askofu Rogati Kimario wa Jimbo Katoliki la Same. Basi tunaendelea kutoa pole kwa wanasame wote na kanisa la Tanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na mapadri wake wapatao watatu. Basi nikushukuru kwa kuambatana nasi tangu pale mwanzo mpaka mwisho wa sadaka hii ya misa takatifu. Aliyekuletea kipindi hiki kwa leo hapa TBC1 kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Asante na nikutakie utizamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristu.